Kikao wala sio cha kiuni, ni kikao cha kisheria na kinafuatiliwa na uongozi wote wa serikali, yote yanayojadiliwa kuanzia kikao cha kwanza. Kwa hiyo hauwezi ukapepesa, yani ukipepesa unaonekana wewe ni muuni. Kwa mimi niwahakikishie swala hili, vithibitisho si vipo na tumevianza toka mwanzo. Lazima kuna vyombo vyenye sisi hatuna uwezo navyo, vitakabidhiwa, vitafanya na wenyewe uchunguzi wao, lakini sisi tumeshajithibitisha, watatupa wenyewe. Manake hili mimi nilisema, kama mlinukuu siku ile, nilisema hatuwezi tukawa tunaishi kila mtu anapofanya ubadilifu tunaenda kufanya uchaguzi.
Naam.
Sijui kama mlinisikia. Iko hivi, hata mimi nitaiba, mtategemea mtanifukuza.
Naam.
Haya, nikiiba milioni 10, sinajua nimechukua, hao washikaji watapiga uchaguzi. Ndio maana nilisema na nilisema haya maneno kwamba sisi, mimi mtazamo wangu na msimamo wangu kwamba fedha lazima ifanyaje? Ikisharudi ndio tunasemaga mengineo yanafuata.
Na sio wingi wa watu. Tunachokisema ni kwamba huyu bwana kwa sababu amekiri, yaani amekiri kwa maandishi, lakini akiri kwa mdomo mwenyewe, hichi kilichofanyika ni kweli? Na kama ni kweli, hakuna sababu ya kuendelea kukaa hapo mpaka tupate ushauri wa Modesti kwamba tutajadili wajumbe, tuone ni namna gani anaweza kutufaa kuendelea au la. Ila kwa sasa kupitia kikao hichi atupishe akae pembeni.
Tuhuma hizo mimi namuomba kwa sababu huyu ni mdogo wangu na aliwahi kuwa katibu wangu pia baada ya kuwa mwenyekiti, naomba apishe tu nani uchunguzi, akae pembeni ili sisi wajumbe tupeane muda, kama ni tarehe 1 mwezi wa 9 tukutane. Tulieni wajumbe tusikie. Ili wajumbe tarehe 1 mwezi wa 9 tuitane wote, tupeane muda ili viongozi wafanye umuoji, waandishi wa habari wa muoji, na kama hivyo walivyoandika barua, ili tumuite sasa pembeni, akae pembeni au kama mjumbe, ili aje awatake lazi wajumbe. Kama wajumbe sisi tukimuelewa, wajumbe tukimuelewa, tunaweza tukampa kijiti akakiendeleza. Lakini akili nini? Makosa. Kateleza, ni mdogo wetu kateleza. Lakini kwa mimi saizi, kwa sababu wote tunapaki naye stendi. Napaki naye stendi. Kwa mimi namuomba tu Bwana Isaac akae huku pembeni ili sasa wajumbe tupeane muda. Kama ni tarehe 1 mwezi wa 9 tukutane. Kwa hiyo kwa sasa hivi akitoka mwenyekiti, kaimu mwenyekiti ndio anasimamisha bendera. Kwa hiyo sasa hivi tumkabidhi kijiti mwenyekiti, makamu mwenyekiti.
Wa bodaboda mkoa wa Katavi, kimakosa ulifanya makosa, siwezi, wewe ni rafiki yangu, lazima nikueleze. Ulifanya makosa na ulitumia madaraka nini vibaya, kitu ambacho uliwaza kuwa wewe ni bora kuliko watu wengine. Kwa hiyo kimsingi, juu ya haya yote yaliyotokea, inapaswa wewe ujutie makosa yako, lakini pia kiongozi wa wilaya ambaye ndio mwenyekiti kwa sasa, unapaswa uitishe kikao kingine cha tathmini ya mawazo ya wajumbe ambao ndo wanaoongozwa na bodaboda mkoa kutoa majibu kwamba wana imani na mwenyekiti au hawana imani. Na baadaye hicho kikao ndo kitakuwa kikao sahihi cha maamuzi mengine, ambao sasa hicho kikao kitatoa mjumuisho bila hiana, bila chuki aina yoyote, ila msimamie misingi na taratibu ya vikao na mheshimu mawazo ya wajumbe, wanachotaka ni nini, kwa sababu hawa peke yenu huko hamwezi. Kesho kesho kutwa mtakuja mdai michango, si ndio? Hawa watu wakiwa hawana imani na hawawezi kutoa. Lakini kuna wakati mtu anapoteleza ni lazima tumuelimishe. Kumuelimisha kwenye tasnia ya watu wengi ni kazi, kwa sababu kila huyo ana mawazo yake. Tunachohitaji ni maoni, ikiwezekana zipigwe kura za asili, kwa sababu wengine wanawezekana ni waoga kusema kwa maneno, lakini kura za asili zitakazopigwa, je, ndiyo au hapana, akae au aendelee kuwepo, hizo pia zinaweza zikana. Lakini moja kwa moja tunasema hivi kwenye serikali, mtu inapotokea anafuja pesa za umma, manake kimsingi tayari hafai.
Hiki chama cha bodaboda, ndugu zangu wajumbe, mjue kabisa pale ukikaa ukitegemea kwamba ukapate pesa, utatupotezea malengo yetu ambayo tunataka katika chama chetu cha bodaboda. Unapokwenda kuomba uongozi, uwe na kazi zako zingine za kufanya. Hivi unanielewa? Mimi ni dalali, Mimi ni mnunuzi wa mahindi, mimi ni mfanyabiashara wa dawa za mbao, na shughuli zangu nyingi ambazo nazifanya. Na nilikuwa naomba ridhaa ya kuongozeni, sikutaka kuja kuleta tamaa za kuibeba 600,000 na 80,000 ngapi. Yaani wewe uje uchukue fedha za vijana uje ukazile tukienyeji yenyeji huko. Sisi hili swala hatuwezi kulikubali, na hiyo meza kuu nataka niseme tu kwamba mnachotaka kukifanya hatuwezi kubali. Huyo bwana tulimgundua alitakiwa kata pembeni kule, saa hizi sio mwenyekiti. Mwenyekiti gani unakuwa mwizi? Haya, hizo pesa aliziweka wapi? Mpaka mkuu akisema ambia rudisha, hakurudisha, aliziweka nyumbani kwake au aliziweka wapi? Ana akaunti ya benki huyo. Unaweka hela wewe nani? Majukumu hayo ni majukumu ya katibu. Haya, unaondoka wewe hapa sasa hivi unakwenda Sumbawanga wewe.
Mbele. Sauti ya wengi ni sauti ya umma. Nilikuwa na nena na mwenyekiti wangu hapa. Tumesikia michango yenu. Hili jambo tutumie busara na hekima kubwa sana. Mwenyekiti, kwa huu hulka uliopo na watu walivyopokea mapokeo, kuongea hapa kiukweli ni ngumu. Na ndio nikushauri kitu mwenyekiti wangu, tusikilizane. Kwa hichi kikao nikuombe utupishe kidogo.
Na kwa maandishi document ninazo, tuseme dari ambayo tulikuwa tumeandika mapato na matumizi ambayo tuliyafanya tukiwa wote wajumbe, katibu msaidizi akiandika na mimi nikiandika, tayari matumizi yapo na kiwango cha fedha kilichobaki nikawaambia hiki kiwango tunakiweka. Rasimu hii inakwenda inachakatwa, matumizi ni makubwa kuliko upatikanaji wa fedha. Kumbe muendelee kuwa tunachangisha. Nimeondoka Dar es Salaam, nimewacha wiki nzima wakiwa watatu wamekusanya shilingi 90,000, kiasi kwamba ambacho wakikaa tu kikao kimoja watu 15 ni 150,000. Nikamwambia mnaona ambavyo hamfanyi kazi. Kwa hiyo wakaona kasi yangu mimi ni kubwa, tunamtoaje? Tumtafutie skendo kwamba amekusanya fedha, amekaa nayo fedha, ameiba na hakuna kingine.
Na hii 54,000 inayotumiwa imepotea.
Nakwambia kwenye pesa waliopiga hesabu 90,000 ambayo ameidhinisha makamu katibu kama kwa ajili ya kutoa katiba hawajazungumza, wala hiyo rasimu ya katiba hawajazungumza chochote, na wala kamati iliyoundwa hawajazungumza, wala pesa zilizoanzia chini kuchangishwa zikatolewa hawajasema hicho.